Ngoja ngoja ya chanjo ya kampuni ya Johnson and Johnson imeanza kufikia kikomo baada ya shehena ya kwanza ya chanjo hizo kuwasili katika uwanja wa JKIA usiku wa kuamkia leo.
Of Johnson and Johnson vaccine doses today marks yet another milestone in the war against the COVID-19 pandemic in the country.
Ni chanjo inayoleta matumaini ya kuwachanja watu wengi kwa wakati mmoja, ikizingatiwa kwamba ni dozi moja tu inayohitajika.
Because this is the first consignment of vaccines which have been financed and procured by the Kenyan government.
And a product produced in Africa.
Kulingana na maafisa kutoka Wizara ya Afya, mwanzo huu sio mwisho wa mapokezi ya chanjo hizo.
Is that every month we'll be able to get at least 1 million doses of J&J. And this is contingent on all the supply chain issues we've been discussing. Our targets, hopefully, if everything goes according to plan, 1 million every month.
Serikali inatazamia wakati mgumu katika azma yake ya kuwachanja Wakenya milioni 10 kufikia siku ya Krismasi. Kufikia sasa ni watu milioni 2.8 pekee waliopata chanjo hiyo, na kuwafikia lengo lake watu 64,200 wanapaswa kuchanjwa kila siku.
Yes, we do intend to increase our vaccination posts to 3,000, but beyond having those vaccination posts, we are looking at having what we are calling a hybrid approach. You have some teams going out for outreach, targeted outreach services, but you also have your static vaccination posts.
Also time ya kwenda, if you get off work at 5 na wanafunga huko 4, so you don't get the chance.
Haya yanajiri wakati Wakenya wengi wangali hawana ufahamu wa ni kwa njia ipi ama ni vituo vipi vinavyotoa chanjo ya virusi vya korona.
Imekuwa ni ngumu, foleni iko huko, watu wanakaa kwa laini uingie, wenye wanaenda wanasema inafaa uingie kwa laini saa 9 usiku na unaweza toka huko jioni ama utoke tena bila.
Baadhi ya tulioongea nao wakitaka serikali kuongeza muda wa kutoa chanjo hizo.
Kila mtu ako na maneno yake. Ukitaka kuchanjwa enda chanjwa. Kama hutaki si shauri yako, si utapatikana ni nini? Ni corona.
Wakati huo huo, Kenya imepigwa jeki tena baada ya kupokea mchango wa dozi 55,000 kutoka taifa la Latvia.
We are pleased to receive today consignment of 55,000 vaccines from Latvia.
Hii ina maana kwamba hadi kufikia sasa taifa limepokea jumla ya chanjo zaidi ya milioni 2.1.
And I can always say, yes, they can. Kenya is one of the countries that is able to then use these vaccines. And that's, I think, why you're now seeing more and more vaccines coming in, because people realize this is where vaccines will actually be used.